Sijawahi kuwa mnyonge na matokeo ya mpira ni uwanjani, na kwa sababu timu yangu iko vizuri ndio maana nimekuja, sina wasiwasi.
Uzuri wa timu yako unatokana na nini? Labda eneo gani ambapo mmekuwa zuri zaidi?
Blaza, hata ukiangalia kwenye kikosi chetu kwa msimu huu tumesajili wachezaji wadogo, mchezaji mkubwa na miaka 25.
Kabisa.
Muangalia wazee wote sisi tumewasafirisha, wazee wako Yanga. Sasa kwa kikosi tulichokuwa nacho, maanake tunaamini tuna kikosi bora sana ambaye leo ametoka kuongea dada hapa, lakini mimi sitaki nianzie tatu, mimi nataka nianzie mbili, afu uone matokeo, kitu kitakachofanyika leo, uone Simba hii sio Simba ya msimu uliopita.
Mbili.
Wana Simba leo tuna imani sana na timu yetu, na ndio maana ukiniona mimi naitwa Daniel Joseph, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba Mtwara mjini, mwenyekiti wa matawi ya Simba Mtwara mjini.
Daniel Joseph, mwenyekiti wa matawi.
Na ndio maana kutokea dabi ya Simba na Yanga nikasema sio kweli, nimezoea kuja na bango lingine. Leo nimeamua kutengeneza bango jipya linalomuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu rais huyu kipekee anaisapoti sana timu zetu hizi. Kila mechi umeshuhudia anatoa milioni 5, milioni 5 5 kila goli. Sasa tunataka kumwambia asiendelee kuwapa wale wengine, kwa pamoja ni uzalendo. Wale wanavujisha hela za, wanachezea tu hela wa Yanga.
Kina nani hao? Kwa nini wanatetea?
Sasa hivi ninachosema hivi, maana mwisho wao umeshafika, hawaendelei tena. Sasa sisi ndo mabingwa, sisi tunakuhakikishia tunafika klabu bingwa, tunafika shirikisho, tunafika fainali msimu huu.
Shirikisho msimu huu.
Msimu huu Simba inafika fainali.
Kikosi hiki.
Ndio nimeshakwambia kaka. Alafu sisi ligi kuu sisi ya kwetu, ya kwetu.
Ligi kuu. Lakini leo mnacheza leo.
Leo tunacheza, leo tunashinda.
Mnashinda.
Blaza, angalia mimi nimetoka Mtwara kwa ajili ya Simba. Umeelewa? Na nina matumaini sana kusini huko blaza, nimechangiwa nauli. Umeelewa?
Umechangiwa?
Nimechangiwa nauli na wana Simba wote kuja kuiona Simba.
Uje kuiona Simba.
Akaniambia mwenyekiti, wewe huwezi kubaki. Mtwara zimetoka Costa tatu blaza. Umeelewa? Mimi wameniambia hivi wanachama wa Simba kutoka Mtwara wameniambia mwenyekiti, wewe kazi yako kulinda bango la Mama Samia lifike salama uwanjani. Wewe usitoe hata shilingi 10.
Wewe nenda.
Wewe panda. Nikapewa kiti ya mbele kwenye Costa kwa sababu ndio mwenyekiti. Lakini Costa zimekuja tatu kutoka Mtwara mjini.
Mbona hapo uko peke yako?
Umeelewa?
Uwezo wako wapi?
Hapa niko peke yangu, wenzangu wanakunywa chai pale, nitakupeleka. Umeelewa? Kutoka Mtwara mjini Costa zimeingia tatu. Si Mtwara mjini hatujawahi kubahatisha. Na Simba kule blaza, ukiambiwa Simba inapendwa, Simba inapendwa kusini blaza.
Kusini.
Kusini watu wanaipenda Simba kwa sababu yani inaonekana ni yani kule hakuna yani tokea ligi, timu hizi zimeanza pamoja, Yanga ilitangulia, lakini baada ya kuonekana mnyama ameanzishwa, blaza, watu wa kusini wote wameipenda Simba.
Kwa nini napendwa? Hebu tuzungumzie huu mchezo labda. Michezo mitatu ya nyuma mmeweza kupoteza.
Ndio,
Huu ni mchezo wenu leo wa nne mnaenda kukutana katika misimu miwili mitatu ambayo imepita hapa. Unavyokitazama kikosi cha Yanga, huna hofu labda kuna wachezaji wazuri sana pale Yanga?
asante. Unajua bahati nzuri Yanga wanakwenda kutusaidia kwenye mchezo huu.
Wasadiki vipi?
Ehe, afadhali. Yanga kuna wachezaji ambao wao leo watawachezesha kwa kuamini hawa, kwa sababu walitoka Simba, wanaweza kuizuru Simba. Ni wachezaji ambao sisi tumewaacha kwa sababu ya kuona miguu tayari ishajaa maji. Umeelewa? Leo unapomzungumzia Chama hana uwezo wa kucheza na wachezaji wapya wa Simba. Ninachotaka kuambia blaza, timu yetu zamu hii tuna imani nayo kwa sababu ya wachezaji wazuri walioko, na nikuhakikishie mchezo unaisha dakika 90.
Mchezo unaisha?
Dakika 90 wakati Simba inaongoza, na tutatoka hapa kwa furaha. Sawa?
Amtoke hapa kichwa chini.
Hapana. Majamaa hawa hatutaagana blaza, nafikiri utakuwepo wakati wa kutoka.
Nitakuwepo.
Umeelewa? Naomba wasizikimbie hizi maiki. Hizi maiki kwa ajili ya kuwaelimisha watu kimetokea nini humu ndani, ndani ya dakika 90. Sasa wasikimbie, waje kueleza nini kimetokea. Wasije wakaanza kulalamika. Ila ninachotaka kuambia blaza, kwanza nashukuru
Chapesa Media.
Chapesa Media kwa kuniona na kuamua kufanya interview na mimi. Watu wa kusini wananiona, Watanzania wananiona. Ninawaambia Watanzania, leo ni siku ya kufurahi. Wenye nchi leo tunafurahi na nchi yetu.
Wale wanaojiita wananchi wataondoka hapa wakiwa wananuna, na nafikiri itakuwa ni dabi ya mwisho kuwaona tena mashabiki wa Yanga katika uwanja, maana kipigo cha leo kitawafanya wakiisikia Simba Sports Club mashabiki wakakimbia wakaja kucheza wachezaji peke yao wa timu ya Yanga.
Katika uwanja huu. Inaonekana Simba mnajimaliza sana.
Sio tunajimaliza brother, tumejipanga, umenelewa? Tuna mwalimu mzuri, tuna wachezaji wazuri, umenelewa? Unaona watu waliotuzunguka hapa 90% ni wana Simba, wamevaa jezi ya Simba.
Wamevaa jezi ya Simba.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake watu wamekuja wana imani na timu yao.
Mechi mnaitaka hii.
Mechi si tunaitaka. Umenelewa? Rafiki yangu huyu wa Manyara mwenzangu huyu, umemwona Masai huyu?
Wapi?
Umemwona anaposhangilia huyu?
Manyara wewe.
Eh?
Manyara hiyo.
Mimi nimetoka Manyara.
So Mtwara tena.
Umenelewa? Yani tafsiri yangu huyu ni ndugu yangu. Mtwara mimi kwangu sasa, kwa wazazi wangu mimi Manyara.
Manyara.
Ukimwona Masai, Masai naishabikia Yanga. Huyo sio Masai brother. Umenelewa? Ninachotaka kuambia, ukiona Masai anashabikia Yanga, huyo sio Masai.
Yanga. Kwa sababu
Masai sisi jando letu liko porini. Umenelewa? Mwanaume yote ambaye jando lake liko porini, Masai yote anashindana na Simba, anapishana na Simba mle porini.
Polini huko.
Sasa leo anakuja kumshabikia Yanga. Na ndio maana huyo atakuwa sio Masai.
Yeye akiwa Yanga
Huyo Masai ambaye jando lake lilikuwa labda hospitali ya Ilala.
hospitali.
Sasa huyo atakuwa sio Masai. Na Masai apelekwi hospitalini. Umenelewa? Sisi tuna dawa zetu za asili brother.
Kauli ya Ateba amesema kwamba leo Yanga lazima awafunge. Huenda ikawa hii inawapa chachu ya nyinyi mashabiki kujipambanua kupata ushindi siku ya leo.
Sisi kwanza tuna imani naye. Umenelewa? Tuna imani na mchezaji wetu na dhamira ya dhati ya mtu, dhamira ya dhati ya mtu unaiona pale ambapo anawaeleza mashabiki wa kikosi. Ukiona mchezaji mpaka sasa hivi brother, wachezaji wa Yanga wanaojiwa, mnaonaje game hii? Umenelewa? Wanabakia mchezo dakika 90 kuna matokeo matatu ya mpira. Hakuna matokeo, matokeo ni matatu, lakini sisi leo tumekuja na matokeo moja tu ya ushindi.
Hamna kingine.
Hakuna, yani hakuna, sisi hatuwezi kutafuta sababu sijui tuta draw, sijui kuna sababu nyingine kwamba mpira yaweza kutokea Simba haifungwi leo. Sisi tuna matokeo moja tu na Simba leo. Ni ya ushindi, kuondoka na pointi 3.
Mnataka ushindi. Bwana, njoo kidogo hapa. Njoo tutie maneno kidogo hapa. Yanga njoo bwana mwananchi wewe.
Tayari kashaanza kuogopa.
Bwana, umesikia maneno ya mtani wako hapa?
Nimesikia. Ni jadi yake kuongea kwa sababu na Simba sio kuongea leo tu. Mechi iliyotoka alisema ubwela Lakini mwisho wa siku kilichotokea si mlikiona.
Ubaya ubwela. Tumekiona.
Kuongea ni kaida yao wana Simba. Sisi tunajua wanaongea sana. Tantalila kibao, lakini tutaonana uwanjani.
Tantalila?
Kibao tu.
Mtaonana?
Kiwanjani.
Amesema kwamba leo nyie wao hawataki matokeo yoyote, wanataka matokeo moja tu ambao la ushindi. Unaiona Simba wewe leo itakufunga?
Nikiangalia mechi za nyuma alizocheza Simba na nikiangalia kikosi changu mimi, Simba atoboe apate hata goli.
Nini kinachokufanya wewe kupata 100% kupata ushindi siku hii ya leo? Ubora wa kikosi chako, ubora wa wachezaji mmoja mmoja?
Ubora upo, nyenyewe mnauona kwa Yanga. Huwezi kufananisha sasa hivi Yanga na Simba. Wewe mwenyewe ukitaja Yanga unakuwa unataja timu nyingine hata ya Ulaya.
Yanga hiyo.
Yanga.
Yanga leo imeenda Ulaya.
Unaweza kutaja timu hata ya Ulaya kwa sababu inavyocheza kama Ulaya. Unaona bwana?
Simba hachezi kama wewe.
Hachezi kama mimi.
Wewe kama Ulaya.
Kama Ulaya tunacheza kama mbele sisi. Kama Real tu.
Bwana, umemsikia maneno hayo?
Unajua nimeona kidogo kijana huyu anajiumauma. Anajiumauma kwa sababu yani yani unajua kabisa mtu anayeongea kuhusu timu yake maanake hajiamini na matokeo ya leo. Umeelewa? Anaanza kusema timu inacheza kama Ulaya. Ukiangalia hakuna timu inaitwa Ulaya. Si unanielewa? Sisi Simba leo inacheza kama Real Madrid unaijua ile? Si unanielewa?
Madrid ya mwaka gani hiyo sasa?
Umeelewa? Leo mechi ambayo utaishuhudia hapa ndani blaza nyewe, yani waandishi wa habari na wachambuzi wa mpira wa Tanzania, mwezi mzima watakuwa wanachambua mechi hii ya leo.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima watasahau kama kuna ligi zingine zinaendelea, kwa sababu watakuja kuona mpira unayochezwa leo.
Yaani kila wakianza kuchambua mpira lazima waingie kwenye mechi ya leo. Nimekuambia blaza, utakuwa shahidi, mwezi mzima wachambuzi wa nchi hii na waandishi, hasa wachambuzi wa mpira, wataendelea kuichambua mechi hii ya Simba ya leo ya tarehe 19.
Bwana, hapa nimebonyezwa kidogo hapa, anasema anataka kusaidia.